Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ilikuwa kuanza kuwa napata habari hizi za moto na uchambuzi wake kila siku. Tafadhali make sure kwamba una like B1 TV, pia una share na kusubscribe. Hiyo ndio kitu pekee ambacho kinakufanya wewe uweze kutupa nguvu na kutufanya tuimarike. Na pia usisahau kwamba lengo letu ni kufikisha K 100 ndani ya mwaka huu kwenda kumaliza. Na pia na kitu kingine ikiwa ni siku nyingine kwamba tutakuwa tunakujia na kipindi cha wiki nzima yaliyojiri wiki hii, na hiki kinaitwa ni matukio makubwa ya wiki, dunia wiki hii aka matukio makubwa ya wiki. Tutakuwa tunazungumzia mambo makubwa ambayo yamejiri ndani ya wiki nzima, na hivyo tutaanza programu hii punde tu baada ya kuweza kuweka vitu vingine vikae sawa na sorry, kidogo sauti kama inakwama kwama, unajua mafua mafua hivi ni mengi na ndio hivyo, yani kwamba tutakuwa tunarusha matangazo haya ya dunia wiki hii ambayo inakuwa inazungumzia matukio makubwa ya wiki nzima. So Felix Paul Kagame, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na Paul Kagame na Louise Mushikiwabo wakutana Ufaransa na Emmanuel Macron na wakaa kiti kimoja kuweza kuzungumza masuala ya usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii taarifa tutakwenda kuizungumzia vizuri sana. Felix Paul Kagame, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na Paul Kagame wakaa kiti kimoja na Rais Macron wa Ufaransa pamoja na mwakilishi na kiongozi wa Francophonie, Organisation Internationale de la Francophonie huko nchini Ufaransa kwenye kikao cha 119 cha umoja huo wa Faransa pamoja na makoloni yao na wale ambao wanaongea nchi ya lugha ya Kifaransa duniani kote wameweza kukutana nchini Paris, na hivyo Felix amekutana na Paul Kagame na Macron ameweza kugusia pointi kadha wa kadha, pia ikiwa kuwataka watu hao wawili kukaa pamoja ili kuweza kuleta suluhisho, kuleta amani ya pamoja. Naam, hilo ndio tutakwenda kuzungumzia na nafikiri ni hilo tu. So usitoke pembeni ya TV yako, endelea kuwa pamoja na sisi. Kama ni maji, chukua maji yako kunywa. Kama kuna kunywa juice, kunywa juice, maana hapa ndipo tutakwenda kutoa cheche, tutakwenda kumwaga mambo mengi hapa. Siri nyingi zitakwenda kufunguka hapa. Sasa hapa ndo tutajua kwamba Ufaransa iko upande gani. Unaona, Ufaransa anacheza upande gani na anamsupport nani kiukweli kweli, maana Ufaransa wamekuwa wakicheza mchezo wa panya ya panya, ni ndio wa panya, anakula panya bukwa, anakula huku anapuliza, anang'ata huku anapuliza. Unakuwa kama unasikia kama mwivu hivi, alafu baadaye unasikia kama upepo anapulizia, kwa hiyo unakuwa hautahangaika sana. So baada ya kikao hiki cha jamani, mafua ni mengi. Kikao hiki cha 19 cha Francophonie ambacho rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameweza kualika bwana Paul Kagame pamoja na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuweza kufika kwenye kasri la Elysee huko nchini Ufaransa, ambako waliweza kupokelewa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pamoja na mkewe, na kila mmoja alikuja kwa wakati wake. Alianza kwanza kukutanana na bwana Felix, baadaye akakutana na Paul Kagame akiwa na mkewe pia na mwakilishi na waziri wa mambo ya nje Louise Mushikiwabo, na ambaye pia ndiye kiongozi wa Franco, ndiye General Secretary wa Francophonie, boss wasema ndiye kiongozi wa Francophonie ambaye anaiwakilisha Francophonie. Sasa no, tuanze kwanza na hii hapa. Unaona kama Rwanda iko na upendeleo sana kwa Ufaransa. Ufaransa inapendelea sana Rwanda. Sasa hatujui kwamba Ufaransa inapata nini Rwanda. Je, ni siasa za Rwanda ama ni nini ambacho kutoka Rwanda? Kwanza hapa moja. Ofisi ya Francophonie anaiongoza ni Mnyarwanda Louise Mushikiwabo.
Wakati Ufaransa, Rwanda haina wananchi wasiozidi milioni 15 wananchi wake hao. Kongo ina wananchi zaidi ya milioni 150. Sasa kati ya hizi nchi mbili ni nchi gani ambayo inafaa kuwa kuchukua uongozi wa Francophonie? Kwa mantiki hii ni kwamba Kongo ndiyo inazungumuza Kifaransa zaidi kuliko nchi yote ile duniani, kwa sababu ina watu wengi ambao wanazungumza lugha hiyo, lakini wanakwenda kumpatia Rwanda aongoze Francophonie. Na Kongo inajikuta kwamba wanashindwa kuwa na mipango thabiti. Viongozi wa Kongo wanashindwa kuegemea kwamba wachukue egemezi lipi, waende wapi, wafanye nini. Na ndio maana unakuta katika kila shida ambayo iko inatokea Kongo, kama ni ya Kongo na Rwanda, Ufaransa iko na jaribu kuipaka Kongo mafuta, lakini position yake inajulikana kwamba iko upande gani, iko upande wa Rwanda. Maana Ufaransa haipendi kufanya biashara ya moja kwa moja na Kongo, ile biashara ya 50-50. Wao wanataka wao wanapitia Rwanda, kisha wanakuwa wanachukua asilimia kubwa, Rwanda inapewa kidogo na Kongo inabakia kuhangaika, wakati Kongo ndiyo inakuwa iko inamiliki rasilimali zake na ina mambo yake mengi ambayo ingeweza kufalia wananchi wake. Ila kulingana na uongozi mbovu wa Kongo unafanya Kongo inakuwa iko na yumba na inabaki kuwa maskini. Miongoni mwa nchi maskini duniani Kongo pia iko. Najua kuna wengine wataniuliza Kongo ni maskini? Ndiyo, Kongo ni nchi maskini. Katika nchi maskini za dunia Kongo nayo imo. Tia top 5 ya nchi ambazo ziko masikini, Kongo nayo imo. Sera, mifumo, uongozi wa Kongo ni mbovu sana, kiasi kwamba wananchi wanashindwa kufaidika na mali yao, wanashindwa kunufaika, wanashindwa kujiendeleza, ila ni wachache tu ndo ambao wako wanajiendeleza na hivyo kufanya asilimia kubwa ya wananchi kuwa maskini na kuendelea kuishi chini ya $1 kwa siku. Sasa baada ya rais wa Ufaransa kuweza kuwapokea hawa viongozi watatu, ameweza kuzungumza na mmoja. Alianza na Bwana Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na kwa kadisi yeye alivyosema Macron kwamba walizungumza mengi na wakazungumza kuhusiana na shida ambayo iko mashariki mwa Kongo na vita ya M23 ambayo inasaidiwa na Rwanda kuweza kuisha kabisa. Kisha baadaye kabla ya kikao akaja pia akazungumza na rais wa Rwanda na akasema pia amezungumza mengi. Sasa amezungumza nini? Alichoongea Macron ni hivi kwamba tumezungumza na Rais Félix Tshisekedi na pia nikazungumza na Felix na Rais Paul Kagame kabla hatujaanza kikao leo asubuhi, na hivyo tumeweza kuongea mambo mengi sana ya usalama mwa Kongo, na pia sisi kama Ufaransa pia tunasimama katika misingi ya haki na kuitaka kila watu waishi kwa mazingira mazuri. Kwa hiyo tunaitaka serikali ya Rwanda iweze kuondoa vikosi vyake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapo moja. Hii ni point moja sana kwamba Ufaransa inakubali kwamba Rwanda, Wanyarwanda wako ndani ya Kongo. Hapa hatuongelei M23, tunaongelea RDF. Sawa? Amesema kwamba Wanyarwanda, Rwanda iondoe vikosi vyake ndani ya Kongo na pia iache kuisaidia M23. Sasa hapa kuna vitu viwili. Kumbe Rwanda iko na majeshi yake Kongo. Pia Rwanda ndio inasaidia M23. Na Ufaransa inajua hili, Umoja wa Mataifa wanajua hili, Marekani wanajua hili. Sasa wanasubiria nini kuipa vikwazo Rwanda? Wakati Ukraine inavamiwa na Urusi, Urusi ilipewa vikwazo kabla hata haijavamia Ukraine. Ili tu kuanza kuwa na tendency ya kuingia Ukraine, Urusi alikuwa ashakuwa na vikwazo vya ajabu sana. Anakuja kuingia Ukraine tayari yuko na vikwazo mgongoni. Sasa Rwanda inabaka tuseme, inabaka sheria za Umoja wa Mataifa za nchi moja kuingiza vikosi vyake pasipokuwa na makubaliano na nchi nyingine na kuyumbisha usalama ndani ya nchi hiyo. Ufaransa ina recognize hii, inajua hivi, lakini maamuzi gani ambayo wamefanya hakuna. Hapa inamaanisha kwamba rais wa Ufaransa aliongea hivi, waliongea hivi, wanajua hivi, lakini wako wanapaka Wakongomani mafuta, wala hawana nia yote ile ya kuisaidia DRC. Rwanda iache kuisupport M23. Kumbe wanajua kwamba uasi wa M23 unasapotiwa na Rwanda. Haya, mmefanya kitu gani? Mmesaidia Kongo kwa njia gani? Na wakati serikali ya Kongo iko inazungumza hivi kila siku, Rwanda ina vikosi Kongo, Rwanda iko inasaidia M23, lakini Rwanda kwa upande wake iko inakataa. Na cha ajabu kwenye huu mkutano pia, huyu mwanamke Louise Mushikiwabo ameweza kukataa katu katu kwamba Rwanda haina vikosi Kongo, Rwanda haisaidii M23. Sasa tunajiuliza hii komedi ni komedi ya aina gani? Hii komedi ambayo iko hapa, hii komedi ni komedi ya aina gani? Huu mchezo ambao uko unaendelea hapa, yaani ni mchezo wa kutupiana kabumbu. Huyu anatupa huku, huyu anatupia huyu, huyu anampa huyu, huyu anampa huyu. Ni njia ya kujaribu tu kuchezesha, lakini ukweli ni kwamba Ufaransa inajua hali yote jinsi iko hii, jinsi ilivyo, na hiki ambacho Macron amekisema hapa, Macron amesema ukweli mtupu kwamba Rwanda ina vikosi vyake Kongo, ndio vipo na wanajua. Rwanda ina support M23, ndio vipo, wanajua. Na sasa maamuzi yao ni yapi? Wakasema hivi, akasema hivi Macron, yeah, kwamba tunataka Rwanda iondoke, RDF iondoke Kongo, iache Kongo wazi, na pia Paul Kagame aache kuisapoti M23. Hayo ndio maamuzi. Na mwisho akasema serikali mbili ya Kongo na Rwanda. Hapa sasa ndo alikuja kujichanganya na ndo akaonyesha kwamba kweli yeye Macron, Ufaransa wako ngambo ya M23 na wako ngambo ya Paul Kagame. Kongo wakae chini na Rwanda na Paul Kagame waweze kuzungumuza kwa pamoja, pamoja na waasi wa M23 ili waone gisi ya kutafuta amani ya pamoja. Una upuuzi wa Macron. Hapa ndo Macron alikuja kuonyesha kwamba kweli yeye sio mtu mzuri. Anaitaka Kongo ikae chini na M23, ikae chini na Paul Kagame ili kutafuta suluhisho la kudumu. Na kitu kingine pia anakubali na anaunga mkono mazungumzo ambayo yako yanaendelea Luanda huko Angola kati ya Kongo na Rwanda na kuna makundi mengine ambayo yanashikilia silaha. Ni jambo la kuunga mkono na la kusupport, lakini kubwa ni Kongo, serikali ya Kongo. Na hapa akataja kabisa serikali ya Kongo ya Felix na ya Paul Kagame waweze kukaa meza wazungumuze, ili watazungumuza nini? Kwa upande wa serikali ya Kongo wao wamesemaje? Kongo inasema ni kuondoka kwa vikosi vya RDF ndani ya ardhi ya Kongo bila shuruti lolote, bila sharti yoyote, bila makubaliano yoyote, kwamba sisi RDF tunatoka Kongo lakini tunaomba serikali tupate. Hakuna. Na pia kuondoka kwa vikosi vya M23 katika maeneo yote ambayo wamekamata bila shuruti lolote lile. Sawa, kama M23 inasapotiwa na Rwanda, liko wazi na sharti za Umoja wa Mataifa zinakataa hili swala. Kwa nini tuzungumze nao? Kwa nini Ufaransa wao wako na devise yao kwamba hawezi kuongea na adui, hawezi kuongea na mvamizi? Marekani ni hivyo hivyo. Kwa nini sisi tuongee na hawa wavamizi. Kwa hiyo serikali ya Kongo yenyewe imekataa na kusema kwamba haitazungumza na RDF, haitazungumza na M23, ila wao waweze kuondoka, waache ardhi ya Kongo ikiwa iko jinsi ilivyo, na wananchi wenyewe watapambana ili kuweza kusaidia usalama, na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo watarejesha amani kwa yote ambayo yanafanyika ndani ya DRC. So hiyo ndo ambayo tutaka tugusie kulingana na hali ambayo iko huko Ufaransa kwenye kikao cha 19 cha Francophonie ambako Paul Kagame na Felix walikaa kiti kimoja katika mazungumzo na rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron wakiwa na Louise Mushikiwabo kiongozi wa Francophonie. So tukutane pia wakati mwingine. Share, subscribe One TV. Usikose kufanya hivyo mwana, maana unakuwa unatupa nguvu unaposhare na kusubscribe Baraka1 TV, maana bila nyinyi sisi tunakuwa hatuna nguvu yoyote. Rajabu Akili Kabonga.